Mvua ilikuwa ikinyesha kwa nguvu kijijini Tando, mkoani Tabora, ikisindikizwa na radi na ngurumo za mara kwa mara. Linda, binti mdogo wa miaka 8, alikuwa amejificha nyuma ya gunia la mahindi kwenye kona ya chumba kidogo cha familia yao. Baba yake, Mzee Kondo, alikuwa amelewa kama kawaida, akizunguka zunguka ndani huku akipiga kelele zisizoeleweka. "E Linda, Linda, njoo hapa. Usijifanye huna hatia. Nakwambia toka hapo." Baba yake aliongea kwa hasira huku akiyumba-yumba. Linda alitetemeka kwa hofu. Mwili wake mdogo ulijikunja akijaribu kujificha zaidi. Mama yake, Bi Zawadi, alikuwa amesimama pembeni, machozi yakimtiririka mashavuni. Hakuna alichoweza kufanya zaidi ya kumuomba Mungu awahurumie. Usimchape mtoto, Kondo. Tafadhali, atajirekebisha siku nyingine, alisema kwa sauti dhaifu, akijaribu kumbembeleza. Mzee Kondo alihamishia hasira zake kwa mkewe Bi Zawadi, alimpiga vikali bila kujali hali yake ya ujauzito, na hayo yalikuwa maisha yao ya kila siku. Lakini kwa Linda, siku nyingine ya furaha haikuja. Machungu na hofu ya kila siku yaliendelea kukua ndani yake, kama mzizi wa mti mbovu uliopandwa kwenye udongo wa maumivu. Aliapa moyoni mwake kwamba siku moja hakuna mwanaume atakayewahi kumuumiza tena. Miaka 20 baadaye, katika jiji mashuhuri Dar es Salaam, Linda Daniel Kondo alikuwa binti wa asili ya Unyamwezini, mwonekano wake ukidhihirisha uzuri wa kipekee wa mwanamke mweusi wa Kiafrika. Ngozi yake ilikuwa kama dhahabu nyeusi, yenye mng'ao wa jua lililokamilika, ikiwa laini kama hariri na yenye afya ya kupendeza. Macho yake makubwa ya mviringo yalikuwa kama vijito vya maji safi ya chemchemi, yakiangaza nuru ya siri na hekima. Linda alikuwa na nywele zake za asili, zilizochongwa kwa mtindo wa kifahari wa kusukwa kwa ustadi unaodhihirisha urithi wake wa kitamaduni. Midomo yake yenye umbo kamili ilikuwa na rangi nyekundu iliyokolea, ikionekana kama uwaridi lililochanua katika bustani nzuri ya maua adhimu ulimwenguni. Hakika, uzuri wake ulivutia macho ya wengi, lakini nyuma ya macho yake kulikuwa na giza lililofichika. Sasa, akiwa mhasibu katika kampuni kubwa jijini Dar es Salaam, Linda alikuwa na kila kitu alichohitaji: kazi nzuri, gari ya kifahari aina ya BMW, na mtindo wa maisha uliosheheni anasa za mijini. Lakini maisha yake ya faragha yalikuwa kinyume kabisa. Linda alikuwa amegeuza urembo wake kuwa silaha dhidi ya wanaume. Kila mwanaume aliyekuja kwake alitoka akiwa ameumizwa kwa njia ambayo hangeweza kusahau. Alijivunia uwezo wake wa kuharibu maisha yao, akiamini kwamba kisasi chake dhidi ya baba yake kilikuwa kinatimizwa kwa kila uhusiano uliovunjika. Linda hakuwa tu mrembo, bali pia alikuwa na akili za kutumia urembo wake kama silaha dhidi ya wanaume. Katika harakati zake za kisasi, wanaume wawili waliingia katika hesabu zake. Amos na Abasi walikuwa wanaume watanashati wenye pesa na ndoa zenye furaha, ambao maisha yao yalibadilika kwa namna isiyotarajiwa. Amos alikuwa mume wa Penina, mwanamke mwenye upendo wa dhati na mjamzito wa miezi 7. Penina alimheshimu sana mume wake, akiamini ndoa yao ilikuwa imara. Lakini hali hiyo ilianza kubadilika baada ya Amos kuanzisha mazungumzo ya karibu na Linda kazini. Linda, akijua hali ya Amos, alitumia ujanja kumshawishi. Amos, mara nyingine mtu anahitaji kitu kipya maishani ili kuhisi yuko hai, alisema Linda kwa sauti ya hila. Amos alijikuta akikubaliana naye na hatimaye kujihusisha katika uhusiano wa siri. Ilipofika wakati wa ukweli kufichuka, Penina alijua kuhusu usaliti wa mume wake na kumkabili Linda. Linda alimjibu kwa dharau, "Nimekusaidia kujua ukweli mapema. Angalau sasa unajua mumeo si mwaminifu." Maneno haya yalimvunja Penina moyo, lakini pia yalimsukuma kuchukua hatua za kujilinda yeye na mtoto wake aliyekuwa tumboni. Abasi alikuwa mume wa Maria ambaye pia alikuwa mjamzito wa miezi 5. Maria alimpenda sana Abasi, lakini changamoto za ndoa yao zilimfanya awe na wasiwasi. Linda alitumia hali hii kuwa faida yake, akianza uhusiano wa siri na Abasi. Maria hawezi kukuelewa kama ninavyokuelewa mimi, Linda alimwambia Abasi kwa sauti ya mshawishi. Kwa muda mfupi, Abasi alijikuta akiwa ndani ya mtego wa Linda, akidhani kuwa alikuwa amepata kitu bora zaidi. Wakati Maria alipogundua, alimuomba Linda kumwacha mume wake. Kama ilivyo kawaida yake, Linda alitabasamu kwa dharau na kusema, "Nimekufanyia fadhila.
Sasa una nafasi ya kujua ukweli wa ndoa yako mapema. Maneno hayo yalimchoma Maria, lakini pia yalimtia nguvu ya kusimamia haki zake na kuamua hatma ya ndoa yake. Wanasema za mwizi ni 40, na kwa Linda muda wake ulikuwa umefika. Baada ya kupewa talaka na mume wake Amos, Penina alikosa si tu ndoa yake bali pia utulivu aliokuwa nao. Hata hivyo, badala ya kukata tamaa, Penina aliamua kulipa kisasi kwa Linda. Alijua udhaifu wa Linda, sifa na heshima aliyojijengea kama mwanamke wa kifahari jijini. Penina alianza kwa kukusanya habari kuhusu uhusiano wa Linda na wanaume tofauti. Alipata ushahidi wa picha, mazungumzo ya siri na hata watu waliokuwa tayari kushuhudia kuhusu tabia zake za kuvuruga ndoa za watu. Kisha Penina alizipeleka habari hizi kwa marafiki wa Linda na hata wateja wake wa kibiashara, akihakikisha kila mtu alijua uso wa pili wa Linda. Heshima ya Linda ilianza kuporomoka taratibu huku watu wakianza kumwepuka. Mwishowe Linda anaamua kutimua mbio na kukimbilia mji mpya ambapo alihisi angepooza maumivu na aibu yake. Linda alifika Arusha akiwa na mzigo mzito wa huzuni na majuto. Hali ya hewa ya jiji hili la kaskazini ilikuwa tofauti na joto la Dar es Salaam. Baridi laini na upepo mtulivu vilikumbatia mji, huku mandhari ya mlima Meru ikitanda nyuma kama kinga isiyoonekana. Hata hivyo, utulivu huu wa mazingira haukufananishwa na mchanganyiko wa hisia zilizokuwa zikimzonga Linda. Akiwa na nia ya kuanza upya, alitafuta kazi za kawaida katika hoteli ndogo na nyumba za wageni. Lakini kila mara alihisi mzigo wa hatia na upweke. Kila mtaa wa jiji, kila tabasamu la mgeni lilimkumbusha jinsi alivyopoteza kila kitu kwa sababu ya maamuzi yake mabaya. Siku moja, akiwa amefika mwisho wa uvumilivu wake, Linda aliamua kuchukua uhai wake. Alijifungia kwenye ghorofa ya juu ya hoteli moja maarufu, machozi yakitiririka usoni mwake huku mawazo mazito yakimlemea. Kabla hajachukua hatua ya mwisho, mlango uligongwa ghafla. Eli, mshauri wa kisaikolojia aliyekuwa na mazoea ya kushughulikia visa vigumu, alikuwa amewasili baada ya wafanyakazi wa hoteli kushuku tabia ya Linda. Kwa upole, Eli alizungumza naye akimwambia, maisha yako yana thamani hata kama huyaoni sasa. Hakuna maumivu yasiyoweza kutibika, Linda. Tafadhali usikate tamaa. Maneno ya Eli yaliingia moyoni mwa Linda kwa nguvu ya ajabu. Baada ya saa kadhaa za mazungumzo ya dhati, Linda alikubali kushuka kutoka kwenye ghorofa hiyo na kwa mara ya kwanza alikubali msaada wa kitaalamu. Miezi ikapita na chini ya uangalizi wa Eli, Linda alianza kuelewa mizizi ya chuki na hasira zilizompelekea kuwa mtu aliyekuwa. Kupitia vikao vya ushauri, alijifunza jinsi majeraha ya utoto kutoka kwa baba yake na kifo cha mama yake yalivyokuwa yameathiri maisha yake. Polepole, Linda alijifunza kuachilia maumivu hayo na kujenga maisha mapya yenye utulivu na mwelekeo. Katika kipindi hicho, Linda alikutana na Adam, mwanaume mwenye utu wa kipekee na roho safi. Adam hakutaka kumpenda Linda kwa jinsi alivyoonekana, bali kwa mabadiliko aliyokuwa akiyapitia. Alikuwa mvumilivu, mwenye upendo wa kweli na aliunga mkono safari ya Linda ya kujiboresha. Miaka michache baadaye, walifunga ndoa ndogo yenye furaha iliyohudhuriwa na marafiki wachache na familia ya Adam. Baada ya ndoa yao, Linda alihisi haja ya kukamilisha safari yake ya uponyaji kwa kutatua masuala ya nyuma. Alirudi kijijini Tando, mahali ambapo kumbukumbu za utoto zilikuwa kama vivuli vya maumivu. Akiwa amesimama mbele ya baba yake ambaye sasa alikuwa mzee dhaifu, Linda alisema kwa sauti thabiti, "Baba, nimekuja kukuambia kuwa nimekusamehe. Najua maisha hayakuwa rahisi kwako, lakini nimeamua kuachilia kila kitu." Baba yake aliangua kilio akishukuru kwa moyo wa msamaha wa binti yake. Linda pia alitembelea kaburi la mama yake. Alileta shada la maua safi na kupiga magoti akisema, "Mama, najua ulipitia mengi kwa ajili yangu. Naahidi kuishi maisha yanayokuheshimu." Kwa safari hiyo ya msamaha na maridhiano, Linda alihisi mzigo wote ukiondoka. Alirudi Arusha akiwa mwanamke mwenye amani, tayari kuishi maisha yenye maana, akiwa mshauri kwa wengine waliokuwa wakipitia changamoto kama zake. Mpendwa msikilizaji, maisha ni mafupi. Tuweke mbali mizigo yetu kama yasemavyo maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 4. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Hapa ndiyo tamati ya hadithi hii.
Asante kwa kuwa nami wakati wote. Usisahau kulaiki, kusubscribe na kucomment. Mtunzi wa hadithi hii, Agnesi Emanueli Mgoji. Tahadhari. Hadithi hii ni ya kubuni, haina uhusiano na mtu yeyote aliye hai au aliyekufa. Endapo jina au tukio lolote litafanana na hali halisi, jambo hilo lichukuliwe kama sadfa tu na halikukusudiwa na mwandishi. Haki zote zimehifadhiwa. Hairuhusiwi kuiga, kunakili, kutafsiri au kuchapisha kwa namna yoyote ile bila idhini ya mmiliki.